Hatua ya tatu ambayo unaweza ukaitumia kukusaidia unapopita kwenye nyakati ngumu kwenye biashara yako ni kutokushindana na mtu. Moja ya jambo ambalo hata kwenye maisha ya kawaida linaweza likakusaidia na litakufikisha mbali kama utaamua kuliweka kwenye matendo ni kuelewa ile falsafa ama ile dhana ya kwamba huko hapa kwa ajili ya kushindana na mtu mwingine yeyote, lakini upo kushindana na wewe wa jana. Mimi hapa leo niko hivi kwa sababu ya maamuzi yangu niliyofanya jana, na nitakuwa kesho kulingana na maamuzi ninayofanya leo. Kwa mtu pekee ambaye inabidi ni mchallenge, mtu yote ambaye inabidi nishindane naye ni mimi ninayeishi leo, ili mimi yule wa kesho niwe vizuri. Biashara yako umeshajiwekea malengo kama tulivyosema kwenye hatua ya pili. Ishi kulingana na malengo hayo na usijaribu kuangalia nani ama fulani anafanya nini kwenye biashara. Hatua hizi tatu, hatua ya kwanza, usisahau kwa nini unafanya unachokifanya. Hatua ya pili, jitahidi kuishi kulingana na malengo ambayo uliyaweka kabla haujaingia kwenye nyakati ngumu. Na hatua tatu, usishindane na mtu ambapo unapitia nyakati ngumu. Kama utazifuata, mimi naamini hata ambapo utapita kwenye maji mazito ama ambapo utapita kwenye changamoto kubwa kabisa kwenye biashara yako, utatoka salama na mwisho wa siku utatimiza malengo ambayo ulikuwa umejiwekea kwenye biashara yako. Natamani kusikia kutoka kwako, hatua gani nyingine unadhani unaweza ukaitumia unapopita kwenye nyakati ngumu ambayo inaweza kukusaidia usiue biashara yako na mwisho wa siku ukaendelea kufanikiwa. Tukutane kwenye video nyingine. Wakati wetu upo.